Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kukujuza mastori yote ya kimichezo ambayo yana make headline kweli kweli. Wanakwambia ya kwamba mjini kumechangamka. Fiston Mayele ameuchangamsha mji. Fiston Mayele ameamua kuwachangamsha wanamichezo wa Kitanzania. Sasa ni baada ya striker wa zamani wa Young Africans Fiston Mayele kuposti picha ambayo caption ilikuwa na maana ya kwamba kuna vitu vya ajabu ama vitendo vya ajabu ambavyo anafanyiwa na Watanzania. Mayele akiwa katika jezi yake ya timu ya taifa ya Kongo aliposti picha, lakini chini yake akaandika maneno ambayo kwa Watanzania ni tata kwelikweli, hasa hasa klabu ambayo alikuwa akiitumikia kabla ya kuondoka na kuenda pale nchini Misri katika klabu ya Pyramids. Mayele aliandika maneno haya: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania mbona? Au nilikosea kucheza timu za Tanzania nini? Hayo ni maneno ambayo Mayele aliposti katika peji yake ya Instagram ya kwamba chuki ya nini? Mbona mimi sio Mtanzania? Ama nilikosea kucheza timu za Tanzania? Sasa kulingana na maneno ambayo Mayele ameandika hapo, basi ni namna ya kwamba kuna vitu ambavyo Mayele anafanyiwa chini kwa chini. Ukumbuke ya kwamba Mayele sasa hivi sio mchezaji ambaye anacheza ligi za Tanzania, so hayupo kwenye timu yote ya Tanzania. Kilichobakia ni mapenzi tu kwa mashabiki kwa kile ambacho alikifanya ndani ya Young Africans, lakini kuna wengine ambao waliumizwa kwa kuondoka kwake ndani ya Young Africans. Lakini pia Mayele toka alivyotimkia Pyramids hana muendelezo mzuri kama vile ambavyo aliondoka ndani ya Yanga. Lakini pia hata katika timu ya taifa ya Kongo ambayo tumeiona ikishiriki michuano ya AFCON na kumalizika hapa karibuni, Mayele alikuwa akipata nafasi lakini alikuwa hapewi nafasi sana katika kikosi cha kwanza. Sasa kulingana na hicho ambacho kimetokea katika timu ya taifa, lakini pia katika klabu yake kuto kufanya vizuri kama alivyokuwa katika klabu yake ya zamani, inazungumzia Young Africans. Baadhi ya mashabiki inaelezwa hivyo ya kwamba wanamfuata kwenye peji yake ya Instagram, lakini pia wanamfuata kwenye DM hapo hapo kwenye Instagram na kumsema vibaya. Maneno haya inasemekana ya kwamba Mayele yanamuumiza, yanamchoma na kuona ya kwamba imekuwaje, mbona mimi nimecheza katika timu zenu za Tanzania vizuri tu, mbona nimekuja nimehama, yani nimehama bado mnanifuata ama mna chuki na mimi? Lakini pia kuna sababu nyingi sana ambazo zinaelezwa. Wengine wanakuambia ya kwamba Mayele anafanyiwa vitendo vya kishirikina na watu wa Yanga, lakini pia hata viongozi ambao wanamfanyia vitu vya kishirikina ili mradi afeli alipokuwa sasa hivi na kuweza kurejea tena katika timu ya wananchi Yanga Africans. Yani watu wa Yanga wanamfanyia vitendo vya kishirikina ili mradi Fiston Mayele aweze kushindwa huko waliko sasa hivi, nazungumzia Pyramids, na kuweza kurejea tena ndani ya Yanga kukiwasha tena. Sasa baada ya Mayele kuposti ujumbe huo, Haji Sunday Manara Bugatti alikuwa ni mtu ambaye alikwenda kureply katika alienda kucomment kwenye ujumbe ambao Mayele aliyoposti, lakini ni wengi sana ambao pia waliposti kile ambacho Mayele alikizungumza. Media mbalimbali waliposti, lakini pia waandishi wa habari na wachambuzi mbalimbali za michezo wengi na wakubwa waliposti kile ambacho Mayele alikizungumza, lakini pia walikitafsiri kile ambacho Mayele anakimaanisha kwa sasa hivi. Lakini tuje hapa kwa Haji Sunday Manara. Manara yeye kwa upande wake alisema ya kwamba my brother please futa hii, sio nzuri. Yani alimwambia Mayele afute kwamba hii sio nzuri kwa sababu Watanzania wanampenda sana na hawana chuki naye. Lakini Mayele yeye kwa upande wake alikuja akareply katika comment ambayo Mayele katika comment ambayo Manara alienda kwa comment pale akisema ya kwamba Haji Sunday Manara, na achaje kwa sababu napokea meseji na viongozi tena sio vizuri. Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu yoyote anaenda kutafuta kazi, lakini nimechoka mpaka nimeposti jua Bugatti, na mimi ni binadamu, siwezi kuishi kinafiki. Mwache niishi maisha yangu, nitafute pesa, nimechoka majini walahi. Umesikia maneno hayo?
Anakwambia, narudia tena, nitaachaje? Napokea meseji na viongozi tena sio nzuri. Yaani viongozi, kuna viongozi ukumbuke huyu hajawahi kutumikia Simba wala Azam. Viongozi wa wapi? Anapokea message tena za vitisho. Alafu akaendelea kusema kwamba mkumbuke ya kwamba mimi sio Mtanzania, nimekuja Tanzania kutafuta pesa kama mtu yoyote, lakini nimechoka mpaka nimeamua kuposti juu ya Bugatti, na mimi ni binadamu naumia, siwezi kuishi mnafiki, niacheni na maisha yangu nitafute pesa, nimechoka na majini. Yani inaelezwa kwamba anataka kufasiri kwamba Mayele anatupiwa majini na viongozi ambao wa klabu ambayo alikuwa akiitumikia zamani. Yaani ndio hichi ambacho Mayele anakimaanisha kwamba alikuwa kwa sasa hivi anatupiwa majini ili mradi aweze kufeli pale Pyramids, yani kila klabu yoyote ambayo ataenda, kama ambacho kinaonekana sasa hivi. So yule Mayele yule ambaye watu walimzoea kwenye timu ya taifa ya Kongo, lakini pia so Mayele yule ambaye watu walimzoea katika klabu alivyokuwa Young Africans. Kwa hiyo yeye anaamini ya kwamba kuna vitu ambavyo ndivyo sivyo anafanyiwa na viongozi wa klabu yake ya zamani. Lakini pia ukitaka kuangalia wachezaji wengi wale wa Kongo ambao walikuwa wakichezea Yanga mpaka kwa sasa hivi, wale walioondoka hawana muendelezo mzuri sana. Kuna mtu mmoja niliwahi kuzungumza naye siku moja akaniambia kwamba Yanga ukiondoka ndiyo Krishnei. Yaani ukiwa Yanga utashine, lakini ukiondoka ndani ya Yanga huwezi tena kung'aa tena. Wazee wa Yanga wana hatari mno. Hiyo moja kati ya mtu mmoja ambaye ni mhifadhi kidogo niishie kuzungumzia naye, na huyo mtu ambaye kuzungumza naye leo ni mwananchi pia. Kwa hiyo labda pengine Mayele anataka kukizungumza hicho, anakimaanisha hicho ambacho niliwahi kuambiwa. Kwenye ujumbe wa Mayele kuna comment nyingi sana. Kuna mmoja anaitwa Asha Rashid anakuambia wapenzi wa Simba wasitutie ubaya, daima daima mbele kaka. Yaani wapenzi wa Simba wasitaki kuwatia ubaya, daima mbele sasa. Yanga. Lakini kuna mwingine anaitwa Answal anakuambia kama sisi wananchi Young Africans hatuna baya na wewe, ulichofanya imetosha na tumeridhika. So hivyo vijembe ni makolo hao wanaokusema vibaya, wajinga wadharau tu. Mwingine anakwambia hadi viongozi, alafu akacheka haha, yani hadi viongozi wanakutupia majini. Kuna mwingine anakwambia sema haki yako mzee wa kutetema, yani ni haki yake mzee wa kutetema. Lakini huyu mwingine anaitwa Official Kwisa anakwambia hapo sio Yanga na Usimba, bali kaitaja Tanzania na sio vizuri kwa image ya nchi, yani kwa sura ya nchi, sio nzuri kwa taswira ya nchi. Ujumbe huo. Mwingine anakuambia kwamba pole, ndio binadamu tulivyo, usifadhaike, endelea kupambana ndugu yangu, usife moyo. Mwingine anakwambia yani, huu mwingine anakwambia kwamba acha ungese. Yani bwana, watu wengine bwana. Haya, ngoja tuisome kwa sababu kuna kitu nacha labda amekimaanisha. Kwa uchezaji gani ulionao hapo yenyewe, hao Watanzania unaowadharau ndio wamekupa ustaa fala, wewe huna lolote. Jamani, hizi message hizi. Haya, hicho ni baadhi ya comment ambazo zilienda kucomment baada ya Fiston Mayele kuposti picha ambayo ndani yake kuna maneno ya kwamba anafanyiwa mambo ndivyo sivyo na Watanzania, na akasema ya kwamba mimi sio Mtanzania, nilikuja kufanya kazi tu na sasa nimeondoka, niacheni niendelee kutafuta pesa, msiniharibie huko kwingine, basi ni feli, mimi siwezi kurudi. Na amesema kabisa siwezi kurudi tena kuchezea Young Africans, ndio alichosema hicho. Ukumbuke ya kwamba Feitoto aliyekusema kipindi kile sakata lake ya kwamba tatizo la Young Africans ni viongozi na wala sio mashabiki. Na Mayele kwa chini chini inaelezwa kuwa yuko upande wa Feisal, na ndio maana pia hata Feitoto alivyoondoka na Fiston Mayele naye pia akaondoka, kwa sababu wanaamini ya kwamba uongozi wa Young Africans una shida. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, mimi nataka uache komenti yako hapa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Fiston Mayele na kile ambacho amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ya kwamba anafanyiwa vitu ndivyo sivyo na viongozi wa Yanga.
Acha komenti yako, lakini kubwa zaidi usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia na alama ya kengele ili uweze kuwa fansi wa Battle TV kila wakati. Lakini uniambie unaipata Battle TV kutoka kona gani, kutoka engo gani ya dunia hii, ili tuweze kwenda sawa zaidi.